Umegundua kwa nini hata ambao hawaji kanisani wakiombewa kupokea uponyaji wanapokea kwa haraka kuliko watu walioduma kanisani? Wakija tu pale anasema Mungu na kuangalia wewe tu, haona hata mistari. Akinyanyua mikono po, uponyaji unatokea. Sasa yule mtu mwenye mistari aliyoyanyofoa nje ya mzaa, sababu anajitakasa kwanza. Inawezekana oh, ni mambo aliyofanya shule ya msingi, yaani bado hapo ile anataka kupokea anakumbuka, oh, niliwahi kumtukana yule bibi. Oh, masaa yanazidi kwenda, lakini huyu amekuja na mizigo yake, atasema Baba, have mercy on me, nazitegemea rehema zako tu. Maana akianza calculate ataona ni nyingi. Ananyanyua mikono juu, atasema Mungu, mimi sina chochote cha kujitetea, nisaidie. Unamwekea mkono, anapokea uponyaji immediate. Ila ndugu wa Kristo wana sababu kwa nini hawapokei uponyaji. Imagine mtu ambaye anahisi ya kwamba Mungu ndiye anamtocha. So, huu ugonjwa Mungu anataka ajitukuze kwa huu ugonjwa, anataka uwe mkubwa ili akiniponya. Ngoja, unakuwa mkubwa mpaka unakufa, ili ukiwa mkubwa nikipona utukufu uwe mkubwa zaidi. Shetani anakuambia twende taratibu, anaenda na kukupigia mahali pa juu palipoinama, unajitokea huko upande wa pili. Hatui wajinga, hatui wajinga. Atendaye kazi mbaya ni Ibilisi. Biblia inasema maana yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo.